Ukiangalia kanzu ya Mwarabu wa Yemen ni tofauti na kanzu ya Mwarabu wa Saudia. Hata uvaaji wa vilemba ni tofauti, na hapo ndipo utakapokumbuka usemi Waarabu hujuana kwa vilemba vyao. Unaposikia Uturuki na kujipa picha ya Uislamu ni kinyume kabisa na unavyofikiria pindi utakapokanyaga ardhi ya Uturuki. Utapigwa na bumbuazi kama utakuwa ulidhani utawakuta Waislamu wamevaa kanzu. Nchini Afghanistan, asilimia kubwa raia wake ni Waislamu, ila hawavai kanzu. Unaposikia Uturuki, moja kwa moja picha ya Uislamu hukujia. Ndiyo, una haki ya kuona hivyo. Kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 500, dola ya Uthmania, dola ya Kiislamu ambayo iliongoza dunia, makao makuu yake ilikuwa Uturuki. Dola ya Uthmania ilikuwa dola kubwa iliyotawala upande wa mashariki ya Mediterania pamoja na nchi nyingi mashariki ya kati, kati ya karne ya 14 hadi mwaka 1922. Milki iliyoanzishwa na Waturuki wa Osmani ilichukua nafasi ya ukhalifa wa Abbasi na milki ya Bizanti. Dola hiyo ilikuwa na ardhi kubwa kuanzia Asia ya Kati, Mashariki ya Kati, eneo la Balkans, Ulaya Kusini hadi Africa Magharibi. Eneo hilo katika jiografia ndio eneo ambalo kunapatikana idadi kubwa ya Waislamu bila ya kujali madhehebu yao. Unaposikia Uturuki na kujipa picha ya Uislamu ni kinyume kabisa na unavyofikiria pindi utakapokanyaga ardhi ya Uturuki. Katika tamaduni za Uislamu barani Africa na hususan Africa Mashariki, Uislamu huambatanishwa na vazi la kanzu. Utashtushwa Uturuki kuona misikiti mingi karibu kila kona na hata katika maeneo ambayo hukuweza kutarajia. Misikiti ni mingi kuliko hata watu wanaovaa kanzu. Huenda ukajiuliza na kujipa jibu kuwa kumbe Waturuki sio Waislamu. Utakapotaka kuthibitisha na kwenda msikitini, kwa kuwa kila kipindi cha sala unasikia wito wa ibada katika vipaza sauti, utashangazwa kuona msikiti umejaa, hasa siku maalum kama Ijumaa. Utapigwa na bumbuazi kama utakuwa ulidhani utawakuta Waislamu wamevaa kanzu au vazi jingine maalum. La hasha. Ila imamu utamuona kavaa vazi maalum ambalo hulivaa kabla ya kuanza ibada na kulivua baada ya ibada. Utakapoendelea kujiuliza kuhusu mavazi, utagundua kuwa kanzu ni vazi la kitamaduni. Ukiangalia kanzu ya Mwarabu wa Yemen ni tofauti na kanzu ya Mwarabu wa Saudia. Uvaaji wa Saudia ni tofauti na uvaaji wa Sudani, tofauti na uvaaji wa Iran, Oman, Qatar, Morocco. Hata uvaaji wa vilemba ni tofauti, na hapo ndipo utakapokumbuka usemi Waarabu hujuana kwa vilemba vyao. Nchini Afghanistan, asilimia kubwa raia wake ni Waislamu, ila hawavai kanzu, bali wanavaa vazi hilo unaloliona hapo pichani. Waislamu wa Rohingya na baadhi nchini Indonesia na Malaysia wanavaa kitu kama msuli hivi. Waislamu nchini India wanavaa kama unavyoona kwenye picha hiyo. Barani Africa, nchini Nigeria, Waislamu wana vazi lao. Kwa ufupi, Africa Magharibi Waislamu wana mavazi yao. Africa Mashariki wamechukua vazi la kitamaduni kutoka nchini Oman, vile vile na mavazi tofauti kutoka katika mataifa ambayo hutajwa kama mataifa ya Kiislamu. Waislamu nchini Uturuki huvalia mavazi ambayo wanaimani kuwa ni mazuri na safi kwa kufanyia ibada kama inavyoagizwa. Je, Mfalme Mswati anaweza kuwa Muislamu na kuendelea na hili vazi lake? Ni lipi unadhani kuwa ndio vazi la Kiislamu linalostahili? Tuachie jibu lako katika comment hapo chini. Inatosha kuwa mchango wako baada ya kusubscribe chaneli yetu.